إذا ما انجلى الرأي فاحكم به، ولا تحكمن بما يشتبه، ونبه فؤادك من رقدة، فإن الموفق من ينتبه. وإن كنت لم أنتبه بالذي وعظت به.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulihil karim wa ba'd. Karibuni wapenzi watazamaji wa Africa TV, tunawakaribisha katika kipindi maalumu. Kipindi chetu cha leo kinahusu siku ya wapendanao duniani, yani Valentine Day. Leo tutaiangalia, tujifunze mambo mengi sana kuhusiana na siku hii. Je, Uislamu unatazama vipi siku hii ya wapendanao ama Valentine Day? Studioni ninaye Fadilatu Dr. Faqih Yasin Khatib kutoka Nilein University iliyoko jijini Khartoum nchini Sudan. Dr., karibu sana studio.
Nashukuru.
Mimi naona kwanza tumekupoteza muda mrefu sana studio zetu, maanake tulikuwa tuna hamu na wewe katika vipindi vyako ambao ulikuwa ukizungumzia sana masala ya nafsi, lakini sasa hivi tumekupoteza, lakini inshallah Mwenyezi Mungu amekuleta tena kwa mara nyingine, alhamdulillah, na inshallah tutapata mawili matatu kutoka kwake katika vipindi vingine ambavyo vinahusiana na masala ya psychology.
Ndio. Ndio. Kabisa. Kabisa.
Labda kwanza nikupe nafasi wasalimie watazamaji wetu, halafu ndio tutaanza kipindi chetu. Karibu sana Dokta.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Amma ba'd. Nafurahi kurudi tena katika studio na kupatikana tena katika kuendeleza kazi ya dawa. Kupotea kwangu ilikuwa ni sababu ya masomo, lakini insha Allah na waahidi watazamaji wetu kwamba siku ambazo zinakuja tutawapatia vipindi vingine ambavyo vitakuwa vikihusu na kuzungumzia jamii insha Allah.
Okay. Inshallah, jazakallahu khair.
Naam.
Dokta, sasa mada yetu ya leo, watazamaji wetu wana hamu sana kujua Valentine, maanake ukitaja hii siku ya wapendanao basi watu wanapata picha nyingine, wanajiuliza, je, inafaa katika dini ya Kiislamu?
Naam. Naam.
Je, haifai Valentine?
Naam. Naam.
Au kama labda inafaa, madhara yake yanaangaliwa na maslaha yake yako vipi?
Ndio.
Kuna maswali mengi ambayo mtazamaji wetu leo anataka ajifunze, maanake TV yetu haiangaliwi tu na Waislamu, mpaka wasiokuwa na Waislamu nao wanafaidika na TV yetu.
Ndio. Ndio. Naam.
Sasa tuje katika neno ili Valentine lenyewe huwa linamaanisha kitu gani kwa mtazamo wao wenyewe, kwa sababu sisi tumejaribu kulitafsiri tukaleta kuwa ni siku ya wapendanao duniani.
Naam.
Karibu Dokta.
Naam. Bismillahirrahmanirrahim. Kitu cha kwanza wakati tunaposema Valentine Days kwamba siku wanaopendao, ni kwamba katika jamii zetu, yani wakati ambao tunaishi wakati huu, kuna mambo mengi ambayo sisi tunafanya lakini bila kujua yani maana yake ni nini ama ilianzia namna gani. Tunapata kwamba yani tumeamka kama watoto, tunapata kwamba yani ni kitu ambacho kinafanyika na sisi tunaigiza. Tuna hiyo, kuna vitu vingi ambavyo vinapatikana namna hiyo katika jamii zetu. Lakini nafikiri katika fursa namna hii ya leo tutaweza kueleza, yani wakati unaposikia ama unaposherehekea wewe kama mtu Muislamu wa kawaida unasherehekea siku wanaopenda nao, ujue kwamba neno lenyewe ni zuri. Yani unaposikia kwamba siku watu wanapendana ni neno zuri sana, linatia furaha. Lakini nataka kitu cha kwanza ambayo nafaa tujiulize, je, ili kusherehekea watu wanapenda nao ilianza lini na maana yake ni vipi? Hapa ndo
Kwa hiyo Dokta, kabla hatujaingia katika kuipata historia ya wapendanao, yani kama tunavyojua hiyo Valentine yenyewe ilianza vipi, kwamba unakubaliana na ile tafsiri iliyopo kwamba hiyo Valentine ni siku ile ya wapendanao kwa mitazamo yao wao?
Naam. Naam, tukisema hivyo kwamba yani siku unapenda nao sawa, lakini maana yake sio hiyo. Wakati tutaporudi katika asili yake neno lenyewe, tutaporudi kwenye asili yake tutapata kwamba maana yake haikusudiwa namna hiyo. Yani baada ya hapo ibadilika ikawa namna hiyo, lakini haikuwa asili yake kwamba siku wanaopenda nao. Ilikuwa kinyume walivyokuwa walivyoanzisha wenyewe, neno lenyewe halikuwa namna hiyo.
Okay.
Naam.
Turudi tuingie sasa tupate historia ya Valentine.
Naam.
Kwa sababu unasema kwamba wenyewe walianzisha kwa malengo mengine, lakini siku zinavyozidi kwenda ikawa limebadilishwa ili mradi kuwafichia watu uhalisia uliopo na kuambia ni siku ya wapendanao.
Mengine kabisa. Uhalisi. Naam.
Na tutaangalia nafikiri katika kipindi chetu, maanake tutaja wapendanao, watu wameweka tu ni mtu boyfriend and girlfriend, au labda mtu na wife wake ndio siku, lakini mtu mimi kumpenda mama yangu au mtoto wa kike kumpenda baba yake, hivi vitu havipo katika malengo yao.
Kabisa.
Sasa tupate historia, ilianzaje anzaje Valentine?
Katika kwao. Naam. Naam.
Tukirudi tukiangalia kwamba yani vipi ilianza hii siku yenyewe, unapata kwamba wakati wa Rome, ambao wanasema ni watu wa Rome, yani watu wa Romans, ilianza kwamba hii siku ya kusherehekea ilianza kwao. Ilivyoanza kwao, ilianza kwamba kulikuwa na wa Romans walikuwa wakiita kwamba walikuwa wakisherehekea katika siku nyingi sana, lakini kulikuwa na mmoja ambaye alianzisha ile nchi, ana jiji la Rome, ambaye anaitwa nani? Anaitwa Romulus. Huyu ndio alianzisha hii Rome, nchi ambayo tunaijua ambayo iko Italia.
Na Roma ni Italy,
Lakini huyu mwanzishi alianzisha nini? Waroma walikuwa wanaitakidi kwamba huyu bwana wakati alipokuwa mtoto, alipokuwa kijana, basi siku moja alinyonyeshwa na mbwa mwitu. Yani katika siku zake Waroma wanaitakidi kwamba huyu bwana ambaye alianzisha jiji la Rome ambaye anaitwa nini? Romulus, alikuja akanyonyeshwa na huyo mbwa mwitu.
mbwa mwitu.
Basi alimpatia nini? Asema kwamba wanaitakidi kwamba alimpatia akili na nguvu.
Yani katika utoto wake alinyonya kwa mbwa mwitu, lakini ile kunyonya yale maziwa ya mbwa mwitu ndio akampatia uwezo wa kuwa na akili kubwa na nguvu
Ehe. Naam. Ehe. Yani hii ndio historia inavyozungumza. Pengine unapata tabu kuamini vipi, lakini hivi ndio historia na wenyewe walivyoandika wenyewe. Wanasema hivi kwamba huyu bwana alikuwa namna gani? Alikuwa alipokuwa mtoto alinyonyeshwa na mbwa mwitu, kisha baadaye ule mbwa mwitu akampatia nini? Na hiko ni itikadi. Sasa wakawa nani hawa Romans wakawa wanasherehekea kwamba ule bwana kwamba nini kanyonyeshwa na mbwa mwitu akapatwa nguvu na akili.
na mbwa mwitu.
Katika mwezi gani? Katika katikati ya mwezi wa pili ambao ni Februari. Wakawa wanasherehekea. Kusherehekea kwake, yani vipi walikuwa wanasherehekea? Walikuwa wanasherehekea vipi? Kwamba katika siku ile ya huyu bwana alionyonyeshwa, basi wakawa wao wanachinja mbuzi na mbwa.
Kwa hiyo tukija katika huyu bwana Roma, sasa alinasibishwa vipi huyu mtu Roma na hii Valentina? Au ni ile kuchukulia kwamba ile siku ambayo alizaliwa ilikuwa labda ni tarehe 14 mwezi wa pili kama hiyo tuliokuwa nao kwamba tarehe 14 Februari watu ndo wanasherehekea hiki.
Bado wanasherehekea. Naam, yani yataka kidogo polepole tuiandamie ndio baadaye tuje kufahamu kwa nini baadaye ikabadilika kwa Valentine Day. Ilivyoanza ilianza kwa Romans wenyewe. Na kuanza kwake kisa chenyewe wanasema kwamba huyu bwana aliwa nini? Alinyonyeshwa na akapatiwa akili. Maroma sasa wakawa wanasherehekea katika mwezi wa pili, wanasherehekea. Na kusherehekea kwao wanafanya namna gani? Kwamba wanachinja mbwa na mbuzi. Kisha baada kumchinja mbwa na mbuzi kunatokea vijana wawili. Mashaba, yani wanakuwa vijana wawili wenye nguvu. Wale vijana wanajipaka ile damu ya mbwa na ya mbuzi, wanajipaka. Kisha baadaye wanatembea katika barabara. Yani unakuwa na hafla kubwa sana katika barabara. Yani kama vile tunavyoona katika wanavyosherehekea siku za kawaida. Basi katika ile barabara, katika ile hafla, wale vijana wanakuwa mbele mbele ya ile yani safari
Yani kunakuwa kama vile ni maandamano fulani, msafara fulani ambao watu wanakuwa wanakwenda, vijana wanatangulizwa mbele, ambao ndio yani kama labda tunaweza tukasema kama katika nchi zetu tukiinukia kulikuwa kuna kitu wanasema kuzingua mji.
kabisa, barabarani, mji mzima wa Roma. Ehe. Ehe.
Yani ilikuwa inafanyika tambiko maalumu kwa ajili ya kufanya mji labda uondoke na magonjwa, labda alikuwa ni katika picha hiyo labda
Ndio. Kabisa. Naam, yani mji mzima unashuka barabarani wanasherehekea, huku mbele kuna hawa vijana wamejipaka damu ya mbwa na mbuzi.
damu
Kisha baadaye hao vijana wanabeba ngozi ya yule ya mbwa na ya mbuzi.
na mbuzi
Wakiwa wanatembea basi una nini? Wanawatupia watu ile ngozi. Sasa walikuwa wasichana wa Kiromans, wakawa wale wasichana wanajitoa mbele, wakiitakidi kwamba ile ukipigwa na ile nini na ngozi ya yule mbuzi na ule mbwa, basi inakuondoshea ugonjwa wa magonjwa. Inaondosha magonjwa na inaondosha kwamba mtu kama ambaye hazai na anapata kuzaa.
anapata mtoto.
Ikawa namna hiyo baraka fulani.
Yani ni baraka fulani inapatikana.
Sasa ikawa namna hiyo ndio unafanya. Sasa hapo kabla haujaingia nini? Haujaingia yani Ukristo. Yani tunazungumzia hiyo kwamba Romans kabla hawajabadilika kwa nini? Wa Kristo. Yani wakati hapo walikuwa ni wathaniyin. Yani watu ambao wanaabudu miungu. Na baada ya hapo hiyo siku yenyewe walikuwa wakiabudu, walikuwa wakiita nini? Hubbul ilahi. Yani siku Mungu wa mapenzi. Yani pengine kwa wale ambao wamewahi kusoma historia wanapata kwamba zamani kulikuwa watu hawaabudu Mungu mmoja. Yani kulikuwa na waungu wengi, kuna Mungu wa mvua, kulikuwa na Mungu wa yani wa mapenzi.
Na hata ukiacha hivi hizi stories zinaelezewa kwa Waarabu kwamba walikuwa na Mungu wa kitu gani, lakini hata ukija katika jamii zetu sisi dokta za Kiafrika nazo pia ilikuwa watu walikuwa na Mungu wa familia.
Naam. Ndio.
Ndio.
Watu walikuwa na mti wao mkubwa, wanaambiwa mti huu ndio mti wa familia fulani, mti huu au jiwe hili, na akitaka kuomba matatizo yote watu wanarejea, ama kaburi ama kitu kama hicho.
Familia fulani na akitaka ndio na kabisa. Naam. Sasa hivi ndio ilikuwa asili ya zamani na ada ya zamani kwamba walijalia kwamba kila Mungu ana jambo lake. Sasa walikuwa wakiita kwamba ndio siku ya nini? Mungu wa mapenzi. Sasa katika siku hiyo ndio wanasherehekea. Ikawa namna hiyo. Sasa baada ya kuenda Waroma za kubadilika na kuingia Ukristo, kwamba ikaja sasa hii Valentine. Wakati tunaposema Valentine, Valentine huyu ni mtu naye alikuwa ni nini? Ni pastor. Huyu pastor kama ambavyo tutaona kuna hadithi tofauti tofauti, yani kama hadithi za kale ambazo haziingii akilini, lakini wanavyosema wenyewe kwamba baada ya kuja huu nini Valentine ni pastor. Huyu pastor akaja akawa mwenye nini? Kulingania, yani kwa kuleta kulengeza kusambaza Ukristo katika Roma, katika ile jiji la Roma. Lakini kulikuwa na mfalme mmoja ambaye anaitwa Claudius, akamua Valentine, akamua. Sasa baada kwenda muda na kupita muda, Romans wakabadilika wakaingia katika Ukristo.
Na hii labda tuichukue vile vile ilivyo, inaonekana kwamba ile ya mara ya kwanza ambao watu walikuwa wanafanya kama vile tambiko fulani za kuzingua mji wao wa Roma, na ziliendana na tarehe ambazo za kuja kufa huyu pasta,
Naam. Walikuwa wanasherehekea. Ndio. Ndio hilo. Ndio. Ilikwenda baadaye wakaibadilisha tu kidogo.
wakaifanya kwamba iendane na ile wakati ya nyuma, kwa
Kwamba huyu pasta alipouliwa na alikuwa ni mwenye kulinganisha kuleta nini amani na mwenye kuleta Ukristo. Sasa baada ya kufa kwake, Waromans wale wale ambao walikuwa wakisherehekea wakaendelea kusherehekea, lakini sasa wakaisherehekea wakaibadilisha, badala kuita kwamba ni hubbul ilahi, kwamba ni Mungu wa mapenzi, wakaibadilisha sasa kwamba nini, wakaita Valentine, yani siku ya mapenzi.
siku ya mapenzi yani.
Wakaunganisha na nini, yani wakawa wanasema kwamba siku hii tunasherehekea kwa wale waliokufa, mashahidi waliokufa kwa sababu ya nini, ya amani na mapenzi. Hiyo ni historia moja inasema namna hiyo. Basi ikabadilika ikawa namna hiyo. Sasa katika kusherehekea mara ya pili sasa, ile ya kwanza tuliona kwamba walikuwa wakisherehekea mabarabarani kwamba wale vijana wanajipaka damu na kutupa ile ngozi. Sasa baada ya ushaingia kwa Ukristo hawakuacha ile ada yao, lakini ile ada yao wakaibadilisha wakaingiza kwa nini? Kwamba ile pastor aliyokuja akilinganisha na kuomba kuwaombea waingie katika nini, wakaibadilisha sasa wakasema kwamba tunasherehekea kwa sababu ya nini? Kwa siku aliyokufa yule bwana. Yule bwana sababu aliuliwa. Kwa sababu tukasema sasa tunasherehekea kwa sababu yake.
Na hii dokta, japokuwa si tunataka tuwape uhalisia watu jinsi walivyo, na si tu kubana tu kuzungumzia dini za watu fulani.
Naam. Ndio. Ndio.
Uhalisia wengine, baadhi ya dini fulani kunapotokea msiba wao huchukulia kuwa ile ndio nafasi ya furaha badala ya kuchukulia kuwa ni sehemu ya huzuni.
Ndio. Kabisa.
Kitu kilichomuua kiongozi kile huchukuliwa watu wakakivaa na wakakiona kuwa ndio sehemu kama vitu kama hivyo.
Na mpaka leo inaendelea. Naam.
Sasa hii tunataka tuwape uwazi wale watazamaji wetu waangalie kuwa hii Valentine wanayosherehekea, kumbe kama atakuwa anafuata msimamo wa kwanza ni tambiko au kafara linalofanywa ilikuwa kwa ajili ya kupa uhai sehemu yao, na ni imani ambayo ni potofu.
Ndio. Ndio. Ambayo ilikuwa namna hiyo, ndio.
Tukija sehemu ya pili ya Waislamu ambao wanasherehekea, kumbe ilikuwa ni pasta siku aliyouawa
Pili, past. Sasa Valentine maana yake kwanza ukisikia Valentine Day kila siku ulikuwa ukisikia maana kwamba siku wanaopendana, ujue kwamba Valentine ni jina la pasta ambaye alikufa kwa sababu ya nini? Aliuliwa katika Rome kwa sababu alikuwa akilingania.
akilingania
Na alipokufa baadaye ikabadilika namna. Sasa Valentine ni jina la mtu. Ni jina la pasta. Watu watakafahamu hiki kitu cha kwanza. Sasa baada hapo tukiendelea tukisema kwamba katika ile historia wanavyosema kwamba baada ya Waroma washabadilika wamekuwa Wakristo na wakaingiza, yani katika zile ada zao wakaziingiza katika Ukristo. Wakawa wakasherehekea, lakini sasa wakaibadilisha jina, badala ya kusema kwamba siku Mungu ya mapenzi wakaibadilisha kwamba sema yani tunasherehekea kwa sababu ya nini? Siku ya mapenzi.
mapenzi.
Na katika kusherehekea kwao sahihi ikawa namna gani sasa Waroma wakawa kwamba siku ile ikawa kwamba siku ile basi huchukuliwa katika wale wasichana ambao watakuolewa, wakachukuliwa na majina yao yakaandikwa kwenye karatasi, yakatiwa kwenye nini? Kwenye kikapu ama kwenye mkebe. Kisha huja wale vijana mabarobaro ambao wataka kuoa, wakaja waambiwa watie mkono katika siku ile kusherehekea, waambiwa watie mkono uchague. Basi lile jina ambalo litatoka la yule msichana ndio atakuwa ni mchumba wako. Mkae mkijaribiana kwa mwaka mzima, kama mtaenda sawa na mwenye kulingana katika tabia na nini, basi mtaoana. Kama haikwenda sawa, mtasubiri mpaka mwaka wa pili, siku kama ile tena ikisherehekea tena, uje utafute nini? Uje unini.
Kwa hiyo dokta watakusema kwamba watu walikuwa wanajigawa Tuseme labda kuchukua mitaa kwa mitaa, manake watu ni wengi.
Naam.
Kwa hiyo kila mtaa anaweza kuwa labda wanajikusanya wazee wa pale wenye busara, wanaandika mabinti zao ambao wako tayari, watu wanachagua vikaratasi, mnaenda kukaa girlfriend and boyfriend kwa muda fulani, alafu mkiwezana sawa.
Ndio. Ndio. Kabisa. Ndio. Naam. Ndio, hivi zamani ndio ikifanyika namna hiyo. Kama tutakuona sasa kwamba imebadilika, tutapana maua, lakini zamani ilikuwa asili yake ni ada namna hiyo. Yaani siku ya Valentine basi wale wasichana wote hukusanyika. Wakaandika majina yao, wakija pale katika siku ya sherehe, pale pale pa sherehe, wakaweka ile majina yao, wale vijana ambao wataka kuoa, wakaja wakatafuta bahati nasibu. Uangalie jina gani ambalo litakutokea. Uangalie bahati yako ni gani. Mujaribiana mpaka mwaka ujao. Kama mambo mazuri mtaoana. Hamukoana mtasubiri mwaka ujao uje nini? Ujaribu tena.
Hiyo ni wakati huo sasa.
Wakati huu ndio ilikuwa katika Roma.
Kuna kitu chengine ambacho walikuwa labda wanakifanya wakati huo, manake nataka nikurejeshe wakati wetu wa sasa na tukompare na ile wakati wa mara ya kwanza,
Bado mimi sijamaliza katika hii ni historia ya kwanza. Yani tukisema hivi. Sasa lakini kitu kizuri, wakaja nini watu wa dini wa Kristo, yani mapasta. Wakaja wakaudhika na jambo kama lile kitendo cha waka pamoja yani wakapinga, yani wakakipinga.
cha kuwafanya watu wakutanishwe na nini,
Lakini baada ikafa kwa muda fulani, kisha baadaye ikarudisha.
tukarudi tena.
Lakini katika historia nyingine, katika hadithi hiyo hiyo tukifuatilizia asili ya Valentine Day maana yake ni nini? Wanasema kwamba Valentine Day ilikuwa namna hii, kwamba Waromans walikuwa wakisherehekea hivi hivi, hiyo tulivyosema kwamba siku ya Mungu, Mungu wa mapenzi. Baadaye alipokuja huu Valentine akaleta Ukristo katika Roma. Roma basi wakabadilika wakaingia katika Ukristo. Baada ya kuingia katika Ukristo, basi kulikuwa na mfalme mmoja ambaye ni huyu Claudius wa katika Maromans. Huyu mfalme akaja akaharamisha kwa wanajeshi wake, yani akafanya kwamba yani wanajeshi wake hakuna kuoa. Na akapiga marufuku kwamba wanajeshi hakuna kuoa, kazi yao waende katika nini? Katika vita. Sasa ikawa sasa kuna shida imetokea, wanajeshi wote hawezi, kwa nini Waroma hawezi kuoa? Sasa huyu nani huyu? Huyu Valentine, huyu ambaye ni pastor huyu. Akawa yeye kazi yake huozesha huu kwa siri.
Okay.
Huozesha kwa siri.
Nawaita wale wa vijana, akaja akamwozesha mtu bado anafanya kazi ya dawa
Wanajeshi sasa waozesha. Akawa sasa yeye kwamba yani hii haiwezekani, akawa yeye yaozesha kwa siri. Basi ikaenda kanini, akauliwa. Kwa sababu ya nini?
ya kuozesha wale watu
Ya kwanza asema aliuliwa kwa sababu ya kulingania dini. Hii ya pili, katika historia ya pili yasema kwamba aliuliwa kwa sababu nini? Akiozesha kwa siri.
vijana,
Basi ikabadilika kwa nini? Ikawa ile hali ikabadilika sasa kwa kusherehekea kwamba nini? Watu wanasherehekea kwa sababu gani?
kumbukumbu ya yule ambaye alikuwa akiwaozesha watu.
Kumbukumbu ya Valentine. Ikabadilishwa kupata jina lake kwa sababu ya hiyo kumbukumbu ya Valentine, kwamba ni mtu ambaye alipigania watu wapatikane mapenzi, watu waoae. Hiyo ndio ikashikana namna hiyo. Sasa tunaona kwamba katika kusherehekea kwake ilikuwa namna hii. Na jina lenyewe Valentine limeshikana na nani? Unaona? Imeshikana na pastor. Na hadithi yenyewe unaona zile zilivyokuwa. Yaani kwamba ima aliuliwa kwa sababu ya hii ama aliuliwa kwa sababu ya hiyo. Hivyo ndio ilivyokuwa.
Sasa labda tumeshaona usherekeaji wa kwanza ambao umeenda mbali zaidi ya huyu bwana mwanzilishi wa jiji la Roma, ambaye ilikuwa ni siku ya tambiko au siku ya kafara.
Naam. Ndio. Ndio. Siku ya kafara.
Wengine wanaita wengine tambiko, wengine kafara.
Naam.
Kufanya kafara ya mji, kukinga mji na mabalaa.
Ndio.
Maanake ilikuwa ndio inaonekana hivyo mpaka watu wakawa wanarusha ngozi, itakayempata naona kuwa amepata nani.
Ndivyo asili yake. Ndio.
Ya pili tumekuja kuona kwamba watu namna ikabadilika kidogo kusherekea.
Ibadilika kabisa.
Ya kusherekea, kumbe hapa ilikuwa watu wanachaguliwa mtu na mtu, waende wakapimane tabia, warudi.
Naam.
Sasa turudi katika wakati wetu huu tuliokuwa nao, watu wanaisherekea vipi?
Wakati huo. Naam.
Au kwanza watu wameipokeaje? Ni siku ya namna gani Valentine Day?
Naam, sasa tumeona kwamba yani kitu kizuri kwamba walikuwa wale Waroma walipoingia katika unasara hawakuingia tu peke yao. Waliingia na wakabadilisha, wakaingia na itikadi zao mbovu. Lakini wakazijaribu
Yani pamoja na Ukristo kuwepo pale kama dini, lakini bado ada zao na mila zao nazo waliingia nazo.
Waliingia nazo, wakazibadilisha sasa kidogo kidogo zikabadilika. Sasa na hivyo hivyo ikawa sasa ile ni ada ikabadilika kwa wazungu, yani kwa nchi za kizungu ikawa basi kwa sherekeo Valentine Days kwamba ni siku ya kumbukumbu ya Valentine. Ikaenda kama namna hiyo basi ikakata katika kusherehekea kwao wa siku ile, wakati wale wazungu wakisherehekea wakawa basi wanaandika nini? Vitabu. Kwa vitabu vinaandikwa kwa jina la Valentine. Ndani kunapatikana nini? Mashairi ya mapenzi namna hiyo. Basi ikawa namna hiyo. Sasa ile kwenda polepole, kuna muda kupita, ile jina la kwamba kushikanisha na kufungamanisha kwamba Valentine ni pasta imeondoka. Ikawa sasa ni watu husherehekea siku ya mapenzi, siku ya mapenzi. Mpaka imefika wakati wetu huyu kwamba wakati ukiambiwa Valentine Days hujui kwamba Valentine ni jina la mtu. Hujui wewe. Sasa hivi ndio ilivyopita. Imekuja mpaka ikafika hivi leo. Sasa leo sisi katika kusherehekea kwetu tunasherehekea namna gani?
Kwamba leo katika kusherehekea kwetu kwamba siku ya Valentine ikiingia basi ni siku ya furaha, ya kueleza furaha na kuwa na bashasha, kuwa na tabasamu. Yani siku ya kuonesha furaha. Yani ni siku ambayo tuna nini, tunatoa zile feelings zetu za mapenzi. Naam. Hiyo ni moja.
Manake tunataka tuziangalie, manake kuna vitu vingi sana dokta.
Naam.
Kuna watu kuvaa nguo nyekundu, kuna watu hivi vyote tunataka leo mtazamaji wetu avione, manake kuna kama mwingiliano fulani hapa ambao haueleweki. Lakini twende mapumziko, alafu tutarudi hapo tuangalie hizi sherehe zinasherekewa vipi katika wakati huu tuliokuwa nao.
Ndio huo. Naam.
Wapenzi watazamaji wa Africa TV, tupate mapumziko mafupi, inshallah tutarejea studioni tuendelee na kipindi chetu.
Na wallahi leo watu wangekuwa wanaosoma Uislamu, watu wangeingia katika Uislamu makundi kwa makundi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakubali amali na matendo ya wenye kufanya shirki. Na ikiwa kweli tumejisalimisha kumwambia Mwenyezi Mungu aslamna lillahi rabbil alamin, tumejisalimisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mola wa viumbe wote, basi hiyo maana kujisalimisha ipatikaniwe uhakika wake. Uislamu maana yake ni kujisalimisha kwa Mwenyezi Mungu. Kwa nini? Kwa kumpokesha kwanza. Na shahada au tauhid ndilo jambo linalomfanya Muislamu awe ni tofauti na wanadamu wote wengine.
Kwa nimeona kwamba ni dharura tulimulike swali hili na tuweke wazi kabisa msimamo wa Uislamu kuhusu mwanamke na cheo chake katika Uislamu ni kipi. Hamuruhusiwi, ni jambo si halali kwenu nyinyi kuwarithi wanawake kwa nguvu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yeye Subhanahu wa Ta'ala ndiye anayemtunukia mwanadamu mzazi inathan, watoto wa kike. Mwanamke alikuwa hana haki zozote kabla ya Uislamu. Ikisema na mwanamke ni mlinzi, ni mtungaji nyumbani kwa mumewe, naye ataulizwa kuhusu wale ambao ni raia zake. Tukizungumza marafiki hapa tunakusudia kwamba mwanamke marafiki zake wa kike. Kusengenyana ni kosa kubwa sana, na ni kosa ambalo kwamba Muislamu hatakikani alikaribie.
Jiepusheni majidhambi saba yanayoangamiza. Watu wanapoepuka madhambi makubwa makubwa na maovu makubwa makubwa, wanakuwa katika dhamana ya kusamehewa. Moja katika dhambi kubwa sana ni kuwatendea mayatima maovu. La msingi ni kwamba kuharamisha kilicho halali au kuhalalisha kilicho haramu, hii ni kufru isiyokuwa na mjadala. Na kumsingizia Mwenyezi Mungu ni moja katika madhambi makubwa. Madhambi makubwa kwa mukhtasar ni kila ambalo limekatazwa kupitia Qur'ani na Sunna na kupitia athari za salafi saleh.
Kwa mara nyingine tena nikukaribishe mpenzi mtazamaji wa Africa TV. Kama ndio kwanza unafungua runinga yako, kipindi tulichokuwa nacho leo tunazungumzia siku ya wapendanao ama Valentine Day. Na studioni naye Dr. Faqih hapa kutoka Nilein University iliyoko jijini Khartoum nchini Sudan. Dr. karibu baada ya mapumziko mafupi.
Naam. Ilikuwa tukizungumzia kwamba zamani walikuwa wakisherehekea namna gani na sasa tunasherehekea namna gani. Katika kusherehekea sasa tunapata kwamba yani kwanza yenyewe kwamba mtu anapata kwamba siku ile ikiingia anakuwa ni mwenye kuwa na furaha na kutoa zile hisia za mapenzi. Hiyo ni kitu cha kwanza. Kitu cha pili katika kusherehekea kwetu wakati huu tunapata kwamba tunapitia zile cards ambazo tunasema ni cards za watu wanapeana. Yani mimi naandika card naenda kununua, watu wananunua, utapata kwamba wanapeana hiyo. Katika kitu cha tatu katika kusherehekea sasa kwamba watu wanaandika na message katika njia ambayo kusherehekea sasa, basi message za nini? Ujumbe wa mapenzi, yani inapatikana pia katika hizo. Sasa katika kusherehekea tena katika wakati huu utapata kuna nini? Kuna yani hafalati. Yani Watu wenye kwenda beach wanashuka, wenye kwenda baharini washerehekee. Kuna wale ambao siku ile basi kutakuwa na party ambazo wataweka watu basi wakutane. Sasa tukiangalia yani kwamba katika kusherehekea kwetu leo nimekuwa namna gani? Yani ni maua, pia maua, rangi ya damu. Umeona? Yani vile vile.
Lakini dokta, hapo labda tuwe wawazi.
Naam. Kabisa.
Ni kweli kwamba katika hii siku ya wapendanao mtu aweza akampelekea zawadi mamake au babake?
Naam.
Kwa hiyo kuna kitu fulani kumbe kinaelekewa.
Ndio.
Na kama itakuwa labda ni mapenzi ya kawaida, mimi ninavyojua mimi rangi nyekundu inaashiria hatari. Sasa vipi wafikia hawa na Valentine watu wavae nguo nyekundu?
Sasa wengine wakati watakwambia kwamba ni rangi ya moyo. Yani kwamba mapenzi, damu ama rangi nyekundu ni alama ya ishara ya mapenzi, na kwamba kwa nini yashikana na moyo. Lakini tukirudi kwamba vile tumepata historia, tunapata kwamba ni urongo mtupu. Yani damu imeanza asili yake kutoka na nini? Kutoka na ule mbwa na mbuzi ambaye anachinjwa, kisha wale wakajipaka damu
Watu wakajipaka damu. Kwa hiyo badala ya kujipaka damu tuvae nguo nyekundu, tuwe tumechukua nafasi ya kujipaka damu ya ada zilizopita.
kuvaa nyekundu ile ile. Sasa wewe ukivaa nguo nyekundu, ukipeleka maua, ujue kwamba asili yake ni kwamba ni ile damu. Ile damu ambayo ilikuwa ikifanywa zamani.
Baada ya yote haya, manake sisi ni vijana, na hii siku mara nyingi waathirika wakuu ni vijana.
Ndio.
Ukiwakuta watu kidogo wenye umri mrefu ni wale ambao labda wameathirika na uzungu na watu kuja kuto kujielewa, yani asili hiki kitu kimetoka wapi Valentine.
Ndio. Kabisa.
Mwisho wa baada ya watu kutumiana message, kutumiana inakuwa ni mwisho ni upi kama si watu kutafuta sehemu fulani faragha na watu
Naam. Sasa wengine wanaweza kusema mimi na mke wangu, unaona, hatujakataa wewe na mke wako, lakini tunapata kwamba yani bado hiyo sio sababu ya kukubalika kwamba wewe ufanye yani siku ile kuifanya kama ni siku mahsusi ya kuonesha mapenzi yako. Yani wewe na mke wako kila siku uoneshe mapenzi yani hiyo. Ama lakini tukiangalia kwa halisi, sura ya halisi ni kwamba vijana ndio siku yao ya kufanya wanaotaka machafu yao.
machafu yao.
Ni siku ya machafu sana, hiyo ni siku ya machafu. Tuseme kwamba si siku ya mapenzi, bali ni siku ya nini? Ya machafu. Na vijana wanaitumia namna hiyo, na inaenda namna hiyo, na inahimiza kufanya machafu. Yani siku yenyewe inahimiza, yani yule ambaye hana mpenzi kiwa anaamkia anajipata kwamba nini? Mimi nikawa cha nyuma, itabidi atafute mpenzi. Na yule siku kama yule ambaye ana mpenzi alikuwa hafanyi machafu, basi siku ile itabidi nini? Iwe ni kusunganisha kwamba bana leo Valentine Day, basi lazima iwe machafu. Sasa siku yenyewe inapata kwamba ni siku ya machafu. Hakuna mazuri, hakuna mapenzi ambayo inazungumziwa ikiwa mapenzi yenyewe ni hayo.
Sasa turudi labda katika Uislamu.
Naam.
Manake sisi tupata kuna historia huko nyuma kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati ametoka Maka ameenda Madina, alikuta watu wana idi zao.
Ndio.
Ha? Sasa vipi Uislamu unapokuta idi ambazo labda si zile idi zetu zinazotakiwa, Uislamu unasemaje juu ya swala hili?
Naam, yani tukitaka kuzungumzia mawqifu lislam tunapata kwamba yani hii idi yenyewe imeshikamanika na vitu vingi ambavyo haviendi sawa na Uislamu. Kitu cha kwanza, idi yenyewe imeshikana na akida, yani akida ya kinini?
Itikadi ya nini?
Itikadi ya kiwathania. Kuna Maroma ndio walianzisha kitu cha kwanza.
Na kabla hata huo Ukristo wenyewe haujafika, wao ndio walianzisha ni kitu kafara ama kuzingua mji ama
Walianzisha hii kitu. Kuzingana. Kisha pili tunapata kwamba hiyo siku ya kusherehekea siku ya mapenzi imeshikana na vitandawili, yani kama ni hadithi za kale ambazo haziingia akilini, kama hiyo ambayo tunasema kwamba yule kanyonyeshwa na nani? Na mbwa mwitu, kisha akampatia nini?
na mbwa mwitu.
Hiyo kitu cha
Ni nani ambaye anaenda kunyonya kwa mbwa mwitu akapatiwa nguvu?
akapata akili na nguvu. Hiyo kitu cha pili. Kitu cha tatu tunapata kwamba siku ya Valentine Days ama siku ya wenye kupendana ni siku ambayo imeshikana kwamba Maroma walikuwa kwamba siku ile wana nini? Wanachinja mbwa na mbuzi. Imeshikana namna hiyo, ndo asili yake. Ile damu wanaitikadi ndani yake. Na sisi na hii idi yenyewe imeshikana na hiyo. Kitu cha tatu kwamba hii siku ya Idi ambayo Valentine Days, siku ya kupendana, imeshikana nani? Na Valentine, yani yule pastor mwenyewe. Yani jina lenyewe la Idi limechukua jina la nani?
Valentine.
Sasa Muislamu, kama wewe ni Muislamu unasherehekea, ujue kwamba siku ya unaopendana ni siku ambayo imeshikana na nini?
Na dini isiyokuwa ya kwako wewe.
Yani unakuza jina la pastor. Valentine Day vile vile kwa jina lake. Sasa unakuza jina lake.
Na sisi mara nyingi kule hadithi za Mtume sallam zinakuja nyingi za kutuambia kwamba khalifu al-yahudi wa nasara
Sasa ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi ambayo imepokewa na Sa'id al-Khudri katika ambayo katika kitabu cha Bukhari, anasema kwamba la tattabi'unna sunana man kana qablakum shibran bi shibrin wa dhira'an bi dhira'an hatta law dakhalu juhra dhabbin ladakhaltumuh.
la dakhaltumuhu.
Yani sasa katika hapa masahaba wakasema qulna ya Rasulullah al-yahudu wan nasara, Qala faman?
Labda kwa faida ya watazamaji wetu tuipatie tafsiri yake.
Naam, ndio sasa tunasherehesha kwamba hii hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia masahaba zake kwamba mtakuja muje mufate nini, yani mienendo ya
Watu waliokuwepo kabla yenu nyinyi,
kabla yenu, mtawafata kwa nini? Kwa shibri kwa shibri, yani auelezee katika ule kufata kwenyewe, yani mtakuwa mko karibu sana na ujaribu kwa mko karibu na wao sana, yani mpaka akaelezea shibri kwa shibri na dhiraa bi dhiraa, yani hivi ni vipimo, hatua kwa hatua mpaka mtafika ni mpaka mtakakuwa kama wao.
hatua kwa hatua,
Sasa masahaba radhiallahu anhum wakashangaa, wakamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, man watakuwa je, watakuwa ni Mayahudi na Manasara? Yani tutakuwa sisi tukiwafuata na kuwaigiza Mayahudi na Manasara? Mtume akawaambia kwani nani watakuwa kwa wao.
asiyekuwa wao.
Sasa kwamba hii hadithi hii inatukanya kwamba yani watu wasinini wasiwaigize Mayahudi na Manasara. Hii kitu cha kwanza. Kisa katika hadithi nyingine yani ambayo imepokelewa na Ibn Umar radhiallahu anhu, hadithi hii katika mafuhumu yake anasema kwamba mtakuja muigize yani Mayahudi na Manasara na watu na Bani Israil mpaka kama mmoja wao kama atakuwa mwenye kuzini na mamake yani barabarani, basi katika umma wangu utapatikana mtu mwenye kufanya tabia hizo hizo.
Tabia hizo,
Sasa hadithi hizi zina nini? Zinakataza kuigiza
tabia na mienendo ya watu waliotangulia.
na mienendo ya watu wengine, yani ya Mayahudi na Manasara. Na sasa na sisi tumeona kwamba nini, Idi ya siku ya kusherehekea ya mapenzi ni siku ambayo imeshikana nini? Imeshikana na Maroma ambao ni Manasara na watu ambao si wathania,
Wathania, kabla hapo walikuwa ni wathania, ni watu waabudu mizimu,
mizimu, yani wenye kuabudu mizimu na Manasara. Sasa imeshikamana na tumeona katika historia iko wazi, na hakuna dalili kubwa kushinda kwamba nini jina lenyewe laitwa nini? Valentine. Na Valentine mwenyewe ni nani? Ni pastor.
ni pasta na padre.
Sasa kwa nini Muislamu asisherehekee? Yaani mtu anaweza kujiuliza, bana sisi tunachukua magari kwao, tuna nini vitu vingine tunachukua kwao, tunavitumia. Kwa nini tusisherehekee namna hiyo? Tunamwambia usisherehekee kwa sababu kwamba kusherehekea Idi ni kwa sababu ni Idi, sikukuu. Yaitwa nini? Sikukuu.
Na sikukuu yenyewe ina maana kwamba ni ibada,
Kwamba na katika Uislamu kwamba katika Uislamu sisi tunapata kama yani maelezo kwamba sikukuu kwenye Uislamu ni sikukuu, yani ni siku ambazo tunajikurubisha kwa Mwenyezi Mungu. Asili ya sikukuu katika Uislamu ni siku kwa nini? Kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu.
kujikurubisha kwa Allah pamoja na furaha zetu tulizokuwa nazo,
Mwenyezi Mungu. Na katika Uislamu tuna Eidul Fitr na Eidul Adha na siku ya Ijumaa.
al-Adha.
Sasa hizi zingine, sasa je, wakati huo unaposherehekea na sikukuu unaopenda, je, unajikurubisha kwa Mwenyezi Mungu ama unajikurubisha kwa Valentine? Hii ndio swali. Kwa sababu asili ya kwenye Uislamu sisi tukifanya Eid, siku ya Eid ni siku nini? Ya kujikurubisha.
Lakini dokta, labda mimi labda naweza kuwa si nia yangu, sababu kuna kitu tuambiwa kwamba hakika matendo hutazamwa nia, innamal a'malu binniyat, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam watu wanachukua mafumu ya hadithi kinyume na ilivyo.
Naam. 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 Ndio.
Sasa mimi nia yangu sifunganishi Valentina na siku ya yani na pasta mwenyewe, au sifungamanishi Valentina na wale waliokuwa wanaofanya kafara za miji yao.
Naam. Kabisa.
Mimi tu mwenyewe naichukua ni siku ya mapenzi, ni siku ya furaha, basi wasemaje?
Naam. Haingii akilini kwa sababu gani? Sisi tumejaribu kukuelezea kwamba hii si yako. Yaani siku ya kusherehekea si yako. Yenyewe ilianza kwa kina nani? Na wenyewe walivyoanzisha una itikadi yao. Sasa kila kitu kina itikadi yake. Sasa ile itikadi yenyewe ni mbovu. Vipi wewe Muislamu uje usherehekee kitu kilianza na itikadi mbovu? Ni kitu cha kwanza. Kisha kitu cha pili, wewe Muislamu unakatazwa kusherehekea sikukuu ambazo sio, yani haifai kusherehekea kwa sikukuu ambazo si zile ambazo umekona katika Uislamu. Hiyo kitu. Kitu cha tatu kwamba wewe unajifananisha. Unajifananisha na kina nani?
Wasiokuwa Waislamu.
Wasio Uislamu. Kitu cha nini cha nne, tunapata kwamba siku ya sikukuu yenyewe ile siku ya nini ya Valentine ni siku kama ambavyo tulivyosema mwanzo kwamba ni siku ya kueneza uchafu.
Cha nne,
Kwa sababu wale walikuwa wakifanya nini? Walikuwa wakiandikisha majina na nini? Na wakati huu hakuna dalili kwamba sisi tunapata kwamba siku ya Valentine kwa wakati wetu huu ni siku ya kueleza nini? Uchafu, sio mapenzi tu. Umeona? Hizo zote hizo ni nini? Tunaonyesha kwamba haifai wewe Muislamu kusherehekea siku ya nini ya Valentine. Ile ya mwisho kabisa, yani inapelekea kwamba ipatikane mapenzi ambayo si halali. Yani tukiangalia katika Valentine, kwa nini Muislamu, tumetaja kwa hizi sababu zote, tunapata kwamba siku ya mwisho kwamba siku ya Valentine inapelekea kwamba kupatikana mapenzi ambayo si sawa. Na wacha niwaambie mtazamaji kwa nini anaweza kusema kwamba hiyo sio sawa. Wacha nimuelezee kwa namna hii kwamba kuna kitu ambayo inaitwa nini? National identity. Yani kila umma, kila jamii kuna vitu ambayo inawafanya nini kwamba wao ni watu,
wanajulikana kwa vitu hivyo, vitu vinavyowatambulisha wao.
inawatambulisha. Naam, kila jamii.
Watu wote ukisema wa Tanzania, wa Kenya, basi inaletea wana sura zao, wana vitu ambavyo wafanya namna gani.
Wana sura zao au wana vitu vyao vinavyowafanya wajitambulishe kwavyo.
Naam. Sasa wewe wakati sisi tunasema Muislamu, kuna vitu ambavyo vinakutambulisha wewe. Lakini sasa wewe Muislamu ukiwa utaenda kwa muda fulani, yani kila ikianza kwamba sisi tunasherehekea Valentine, kwa baada ya muda itaondoka, itakuwa kwamba ile Valentine imeingia ndani nayo katika nini? Imeingia katika vitu vya Uislamu yani. Ni kitu cha kawaida yani kwamba ni Muislamu ikifika siku ya Valentine ni siku nini?
Ni siku ya mapendano.
Ya kusherehekea. Sasa imekuwa katika tabia, yani ikiwa Tanzania katika mwaka wana siku fulani wanasherehekea, na wewe Muislamu umekuwa katika nini? Katika maisha yako katika mwaka unasherehekea. Sisi kwa Waislamu tulikuwa tunasherehekea Eid al-Adha na nini? Sasa imekuja mpaka imekuwa nini? Ni part of nini? Of the identity. Yani imekuwa katika
Zile kitu kinachotutambulisha ni kitambulisho chetu kwa watu.
ni tambulisho. Sasa hii ndio ubaya ambao mkubwa itapelekea namna hiyo. Pili, huyu kijana ambaye analelewa leo anaamka katika maamkizi, wakati anapoona babake na wamama na wazazi katika jamii wanasherehekea siku ile, na anakosa kujua kwamba hii asili yake ilivyoanza, huyu ataamkia ataipata kwamba ni siku ya kawaida, yani kusherehekea ni kitu cha kawaida. Unaona, ambayo inaenda namna hiyo. Sasa mwisho inampata kwamba yeye atakuwa yeye hana tofauti yule Mkristo ambaye anasherehekea na huyu. Sasa hii ni maamkizi ambayo italeta baadaye jamii ibadilike.
Tupate mapumziko alafu tutarudi tumalizie kipindi chetu Dokta. Wapenzi watazamaji wa Africa TV, tupate mapumziko mafupi, inshallah tarejea tuendelee na kipindi chetu.
Kwa nimeona kwamba ni dharura tulimulike swali hili na tuweke wazi kabisa msimamo wa Uislamu kuhusu mwanamke na cheo chake katika Uislamu ni kipi. Hamuruhusiwi, ni jambo si halali kwenu nyinyi kuwarithi wanawake kwa nguvu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yeye Subhanahu wa Ta'ala ndiye anayemtunukia mwanadamu mzazi inathan, watoto wa kike. Mwanamke alikuwa hana haki zozote kabla ya Uislamu. Ikisema na mwanamke ni mlinzi, ni mtungaji nyumbani kwa mumewe, naye ataulizwa kuhusu wale ambao ni raia zake. Tukizungumza marafiki hapa tunakusudia kwamba mwanamke marafiki zake wa kike. Kusengenyana ni kosa kubwa sana, na ni kosa ambalo kwamba Muislamu hatakikani alikaribie.
Na wallahi leo watu wangekuwa wanaosoma Uislamu, watu wangeingia katika Uislamu makundi kwa makundi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakubali amali na matendo ya wenye kufanya shirki. Na ikiwa kweli tumejisalimisha kumwambia Mwenyezi Mungu aslamna lillahi rabbil alamin, tumejisalimisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mola wa viumbe wote, basi hiyo maana kujisalimisha ipatikaniwe uhakika wake. Uislamu maana yake ni kujisalimisha kwa Mwenyezi Mungu. Kwa nini? Kwa kumpokesha kwanza. Na shahada au tauhid ndilo jambo linalomfanya Muislamu awe ni tofauti na wanadamu wote wengine.
Kwa mara ya mwisho ni kukaribishe mpenzi mtazamaji wa Africa TV tumalizie kipindi chetu cha leo, na kama ndio kwanza umefungua televisheni yako, kumradhi, kipindi tulichokuwa nacho ni kipindi cha Valentina au siku ya wapendanao. Dokta, tulienda mapumziko mafupi na sasa hivi naona kipindi chetu kinaelekea ukingoni.
Naam. Kabisa.
Nafikiri sasa hebu tuangalie sisi kama Waislamu, iwe ni vijana iwe ni watu wazima, siku hii ya tarehe 14 ya mwezi wa pili, tarehe 14 mwezi wa pili ambayo ndio siku ya wapendanao duniani, sisi inapotupatikania tufanye kitu gani?
Ndio. Naam. Naam. Naam.
Kabla hujalijibu hilo, tupate kuna simu hapa tuipokee mtazamaji wetu.
Naam.
Mtazamaji, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji wetu, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam.
Karibu sana.
Wanisikia? Halo.
Tunakusikia vizuri sana mtazamaji wetu Abu Nusaira.
Bana, kulingana na barnamiji yenu kuifuatilia kwa umakini, nimejua kuwa hukumu ya kusherehekea Valentine ni si katika dini za Kiislamu wala si katika Waislamu wafai kusherehekea Valentine,
Ndio
lakini nataka kujua ni hukumu ya mtu atakayesherehekea siku kama hii itakuwa ni hukumu yake itakuwa ni gani katika sheria ya Kiislamu, baada ya kuwa ameshafahamu kuwa siku kama hii si katika Si katika sikukuu za Kiislamu wala hafai Muislamu kusherehekea.
kwamba
Na je, mtu akasherehekea bila kujua hukumu yake pia ni gani? Shukran.
Asante sana, jazakallahu khair. Nafikiri mtazamaji wetu kutoka Sudani yeye ameuliza maswali, swali moja lenye pande mbili, na nafikiri katika maelezo yetu labda tutakuwa tunalijibu moja kwa moja.
Naam. Naam. Ndio.
Ameulizia kwamba mtu anakuwa anajua baada ya kuwa ujumbe umeshamfikizia kwamba haitakiwi watu kusherehekea hii siku ya wapendanao kwa sababu ni siku ya kishirikina, halafu mtu akasherehekea, hukumu yake ni nini katika Uislamu?
Naam. Ndio. Naam.
La pili ni mtu ambaye hajui kwamba mimi sijui kama ilikuwa ni vipi, bahati mbaya katika Valentine zilizopita alisherehekea, hukumu yake nayo ni nini?
Ndio. Naam.
Nafikiri ndani ya maelezo tukiwa tunamzungumzia huyu ambaye Muislamu afanye nini sasa siku kumpatikinia, itabidi tumjibu ndugu yetu huyu.
Valentine. Ndio. Naam.
Karibu dokta.
Naam, yani ni Valentine ni siku ambayo imeshikamana na itikadi. Yani ubaya hii siku ambayo imeshikamana na itikadi. Siku tu si kujifananisha. Yani kujifananisha kwanza ni jambo lenyewe ambalo limekatazwa. Kama ilivyokuja kwenye hadithi kwamba haifai kujifananisha. Bali na katika nini, katika ukirudi katika mausua ya Ibn al-Qayyim au Ibn Taymiyyah, anasema kwamba yule ambaye atakuwa mwenye kujifananisha na makafiri kisha akawa anaitakidi na yale wanao kuna kujifananisha kwake kwenyewe, inatoka na ile itikadi yenyewe, basi atakuwa amesha nini Islam hiyo
Kwamba yale aliyofanya ni ya kweli, ameshatoka katika Uislamu. Kwa hiyo ina maana kama mtazamaji wetu au yule ambaye atakuwa anakwenda kwenye Valentine akiwa anajua kwamba ni jambo la kishirikina na akaitakidi kile kilichokuwa kinachofanywa ni sahihi, huyu atakuwa ametoka.
na akaitakidi basi basi ama yule ambaye anafanya bila kufanya na ile itikadi yenyewe, kuitakidi kwamba vile inavyotakana ile itikadi ya kikafiri, yani ile ya yule atakuwa sasa ni hukumu nyingine. Wengine wanasema kwamba hakufuru bali ni athim, na wengine wakasema anakufuru. Hiyo ni katika aqwal ulama, lakini yatosha tu kwamba ujue kwamba yani ni kitu ambacho nini Mtume anasema mwenye kujifanisha na wengine basi inakuwa
Man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum.
itapelekea uene. Sasa yani kitu cha kwamba hukumu kwamba haifai nini, na kama mwenye kusherehekea basi amejifananisha na makafiri.
Kwa hiyo tukirudi katika huyu ambaye sasa hajui, bahati mbaya yeye akaona, unajua kuna wale Waislamu wanaona kitu kimetokea, naye akaingia kwenye mkumbo,
Sasa huyo ajui. Naam, sasa huyu ana udhuru kwamba kwa jahal, yani tuseme ana jahal, yani kwamba
ni maafuu huyu, amesameheka Muislamu
yani kwamba yeye hajui, wajua kwamba yani lazima mtu apate elimu ndio mwenye kunini. Sasa ni kwamba yule baada ya kujua sasa kwake lazima nini?
atekeleze.
Kwa sababu yani wakati mtu hajui akifanya kitu ambacho hakijua hapo maadhuri yani, unajua. Bila, lakini baada ya kujua sasa hapa lazima nini?
Wakati tunaelekea dokta katika kuendea kwamba sisi kama Waislamu siku hii tufanyeje, mimi nafikiri tu niwakaririe watazamaji wetu, maanake wengine hawakutuelewa vizuri.
Naam. Naam. Ndio.
Unasema kwamba nikinukuu maneno yako, kuna mtu ambaye anafanya ili kwenda kusherehekea Valentine akiwa anajua kwamba ni makosa, halafu tupate simu, halafu tutarudi tena katika kuweka wazi.
Ndio. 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 Naam.
Mtazamaji wetu, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salim kutoka Omani, salamu alaikum. Bahati mbaya tumempoteza mtazamaji wetu, nafikiri laini zetu ziko wazi, atatupigia tena.
Naam.
Yule mtu ambaye atakuwa anasherehekea na akiwa anajua ni makosa, halafu akaitakidi yale yaliyofanywa ni sahihi, kuchinja mbuzi kwamba twazingua Mungu yule, kwamba ni Mungu wa mapenzi, akiyaitakidi ya kuwa ni sahihi, huyu atakuwa amekufuru.
Ai, ndio. Yelo, ndio. Mungu wa mapenzi. Basi ndio.
Lakini atakayekuwa ameyafanya na akuitakidi hivyo, hajakufuru, isipokuwa ameingia kwenye makosa ya Uislamu, makosa amepata dhambi.
Kwa makosa. Ndio.
Na huyu ambaye hajafanya kabisa, huyu atakuwa yani amefanya lakini hajui, basi Mwenyezi Mungu atakuwa amemsamehe na atakiwe kuanzia hapo aache kufanya.
Ni maadhuru bijahil. Hajui.
Nafikiri ilikuwa kwa hili tueleke wazi zaidi.
Ndio.
Sasa twende sisi Waislamu, ndio siku imetukuta, ni mambo gani sisi tunaotakiwa kuyafanya kudhihirisha kwenda kinyume
Ndio. Naam. Sasa baada Naam. Sasa baada ya sisi kuleta historia ya asili hii na kufahamu kwamba msingi wa mapenzi, siku ya mapenzi msingi wake si msingi mzuri, ni msingi mbaya kabisa, na vitendo vyake vyote ni vitendo ambavyo haviingii akilini na vinahalifu dini na itikadi ya Muislamu. Sasa inabakia hapa wewe Muislamu leo ambao ulikuwa umejitayarisha, pengine ushanunua kadi zako, ushaandika barua zako na nini, ushaweka programu yako kwamba siku ya Valentine nitafanya kitu fulani. Baada ushafahamu haya tuliyosema na kujua Uislamu unasema nini, yatakana ufanye nini kwa wakati huu. Baada ushajua, basi kitu cha kwanza ujue kwamba yatakana usisherehekee. Hatua ya kwanza yatakana nini? Usisherehekee kabisa, wala usishirikiane na wale ambao wanasherehekea. Yani wakati tunasema usisherehekee wewe, wala usishirikiane na wale ambao wanasherehekea, usiende mahali ambao yani wale kwenye nyumbani kwako kuna watu basi wanasherehekea basi na ukakaa nao. La, jitoe. Yani wakati tunaposema namna hii kwamba kuna party, yani imefanywa jamaa wanasherehekea.
kwa ajili ya
Sasa wewe unaona kana wao, usikae na wao.
Wala waona kwa sherehe. Sasa kitu cha kwanza, kwa mwenyewe usisherehekee wala usishirikiane na wala wenye kusherehekea. Hiyo ni kitu cha kwanza, hii hatua ya kwanza kama wewe Muislamu leo. Hatua ya pili, sasa baada usiwasaidie wale yani makufar ama wale wenye kusherehekea. Kwa nini? Kwa hadia, yani kwa kuwapatia hadia, gifts fulani, ama kuandika nini mashairi ama nini.
Kuwapatia gift fulani,
Ona. Sasa kitu cha kwanza wewe mwenyewe
yani kitu chochote ambacho kitapelekea wao waifurahikie siku ya Valentina kupitia wewe, vyote uvikate.
Usiwasaidie. Yani usiwasaidie. Pili, usiwasaidie Waislamu. Ya kwanza ilikuwa makafiri. Tatu, hata kama ni mtu ambaye anasherehekea ni Muislamu, basi usimsaidie katika nini? Katika zile mbinu zake za kwa nini?
Twende haraka haraka kidogo, tumebakiwa na dakika chache sana.
Naam. Ya nne, wakati mtu atapokuletea barua ya mapenzi ama maua, basi na usimregeshee kwa kumletea kumwambia nini? Kumregeshea barua ya mapenzi ama maua. Hii kitu cha nne. Kitu cha tatu, kitu cha tano, yatakikana kwamba umuelezee Muislamu mwenzako ambaye hajui, mwambie bana Valentine Day, bana hii ni siku ina maana hii na hii na hii na hii. Ni wajibu katika Muislamu afanye nini?
Uwafikishie wenzako kheri hizo.
Wafikishe wenzako ujumbe. Hiyo ndio siku ya tano. Sasa hizi hatua tano, yani wewe kwanza usisherekee, pili usisaidie makufari kusherekea, tatu si nini? Sio Waislamu mwenzako, nne, wakati unapoletwa barua ama za nini usizijibu, na ya mwisho kabisa kama tulivyosema kwamba nini?
Usaidie Muislamu mwenzako, usijibu,
Yani uelezee sasa, ufanye dawa, uweke wazi.
uweke wazi hisia zako kwa haraka haraka. Dokta, tukija kwenye chakula mathalan, mimi siku ile sitoki, siendi, siwasaidii kitu chochote, lakini watoto wangu pale nyumbani ili kuwazuia, nikapika chakula kizuri kinyume na kawaida yangu.
Naam, hiyo ya mwisho kabisa. Naam. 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 Sasa hiyo katika kusherekea, sisi tumesema usisherekee. Katika kusherekea iko njia nyingi. Yani ima katika hivi tulivyosema kwenda baharini kufanya nini, hata kuifanya ile siku yenyewe ni siku special, yani siku maalum. Wewe unataka uifanye kama siku ya kawaida.
Jazakallahu khair dokta, kutokana na wakati umetupa mkono, nafikiri tuishie hapo.
Usifanye namna. Naam. Naam.
Wapenzi watazamaji wa Africa TV, kufikia hapo kipindi chetu kwa leo hakina cha ziada. Bila shaka umefaidika mpenzi mtazamaji kuijua siku ya Valentine Day au siku ya wapendanao kuwa ni siku ambayo inaitakidi za kishirikina. Watu wa Thania walikuwa wakiifanya siku yao hiyo ni siku ya kafara, kuabudu miungu yao. Vile vile ni siku ya wazinifu, kwa maana kwamba watu kuchagua vibarua halafu kuweza kukutanishwa kijana wa kiume na wa kike kwenda kufanya uzinifu. Wewe Muislamu unayetazama na wewe usiyekuwa Muislamu umeijua malengo kamili. Vile vile usisahau kwamba Valentina yenyewe jina ni jina la padre pastor, ndio ambaye alikuwa akiitwa Valentina. Kwa hiyo kusherehekea kwako, kuvaa kwako nguo nyekundu ni kuonyesha kukubali dini isiyokuwa yako wewe Muislamu. Kufikia hapo, wabillahi tawfiq wal liqa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dokta, asante sana. Mwenyezi Mungu akujalie kila la kheri. Asante sana.
إذا ما انجلى الرأي فاحكم به، ولا تحكمن بما يشتبه، ونبه فؤادك من رقدة، فإن الموفق من ينتبه. وإن كنت لم أنتبه بالذي وعظت به.